Basi wapendwa wasikilizaji, tumefika hapa tena kwa siku ya leo. Najua tuko hapa na Ma Eva. Ma Eva, najua leo ni siku ya furaha, tuseme kuna nini? Hebu waambie labda wasikilizaji wale wanaokuona kama leo kipi kimetokea na kwa nini tuko hapa.
Tuko hapa kwanza, naweza kusema ni juu ya kama nimefikia kwa siku ya leo ni kutokukata matumaini, kwa sababu ilifika wakati moja nilijaribu kuonekana kama kweli hii siku sitaifikia kiafya na mambo mengine yafuatayo, lakini kwa sababu ninaachia Mungu kila kitu, siku ya leo ninaifikia, na inaweza kuwa msaada pia kwa wandugu na jamii wote, hata kama unakwenda kufikia kukwama au kuingia katika hali yenye haiko sawa, usikate tamaa au kuingia katika mambo, kujifanyia mambo peke yako. Msaada wa karibu uko kwa wanadamu wenzetu, na sisi waamini uko katika kuomba, tunafikia ma objectif yenye tuna kusudia kufanya kwa sababu ya kuwa wavumilivu, kuwa watiifu. Dayari kwanza hapa tuko tunaweza kuonekana tuko wageni, tuliacha kila kitu na ile hali iko inaenda kutugusa mwakili. Lakini kitu ninaweza kushauri watu, baada ya kupana akili yako probleme ichukue, utakwenda kukosa kila kitu kwa sababu ya kuachia akili na unaifungulia kila neno ingie mule. Tujizuie kabisa, kwa sababu tunatumainia Mungu wetu na mashauri kutoka kwa jamii pia inatusaidia, tunakwenda kufikia kwa shabaha yenye tulikuwa tunahitaji kufanya au kufanyiwa. Leo niko hapa si kwa nguvu zangu peke yangu. Unaona, umoja ni nguvu. Leo niko na muhusika wa radio Umoja hapa. Kwa kweli isipokuwa ni kumpenda na kumthamini, sijui kama naweza ingia katika gharama ya kuacha kila kitu na kuja kuniheshimisha hivi. Basi kwa kila mtu naweza kuwa vizuri hivi. Tupende vijana wenye kusoma, kwa sababu kitu wanaenda tosha shuleni ni elimu. Wanatosha ile utu wa zamani. Ya elimu inatuma na kuwa na nguvu, inatuma na dharau kila kitu. Unaangalia mbele na kupenda kusaidia watu. Ndio maana leo Mheshimiwa Emmanuel yuko hapa. Acha nimupe heko katika hizi kazi zote zenye kwa anafanya za kuendesha jamii mbele. Mungu ambariki.
Sasa unajua uko hapa na ni kweli kwa labda wasikilizaji au watazamaji hawajajua vizuri sana Mama Eva amefika hapa, kipi hasa umekuja kufanya hapa ili wapate kuelewa kile kinatuma tuna furaha kubwa zaidi hapa.
Nimekuja kuchukua leo, ninakuwa raia wa Uholanzi. Ilikuwa vigumu zaidi kwa kufikia kuwa raia wa Uholanzi, mpaka nikafikia kusema nilikuja kufanya nini? Kujiambia, lakini Mungu alikuwa bado hajaniambia hivyo. Leo ndo ameniambia kwenye unakanyaga njoo kwako. Uraia kona kwa mkono. Ndio maana mnamuona mheshimiwa muhusika wa Radio Umoja iko hapa. Ninaweza kusema ni nakuwa raia wa Uholanzi kama vile yeye, kama vile wale wengine wenye walipata mbele yangu. Ninashauri wenye walipata mbele wajue hata na wa mwisho naye kupata ni kupata, kwa sababu aliahidiwa na Mungu kama atapata.
Sasa kuhusu, kuna watu wengine ambao wanasema kwamba labda kuchukua uraia wa nchi nyingine kama vile Uholanzi ni kupoteza uhalisia wa nchi yako au ni kutoa uwezo ukasaidia nchi yako kivizuri. Wewe unawaambiaje watu hao?
Ile sio kweli, sababu uraia wa Uholanzi hauzuie kuhudumia nchi yako.
Kwanza mimi kama vile raia wa Uholanzi leo niko huru kufanya kazi nchini. Kitu kwanza nitafanya nchini ni mazingira kuwa safi yenye kwa Uholanzi. Niko huru kuifanya pale pamoja na Uholanzi wenzangu. Kama mtu anapata uraia wa nchi kwenye amekwenda, na maana kuwa unafunguliwa, uko huru kwenda nchini na kupana mazuri yenye uliona katika ile nchi yenye ilikupokea. Ya, ni faida kubwa sirtu kwa vijana, hata na sisi wazee wenye kufuata nyuma ya vijana, tukibadilishana mawazo na gisi tutaendelesha nchi yetu, kwa sababu tuko huru kutembea kwenda na kurudi. Kupata uraia ni kitu kimoya kenye kiko lazima sana, lakini mtu akiikosa anashauri wenzake kuwashawishi kujipa moyo eti uraia haina kitu. Ile sio kweli.
Okay, vizuri sana, tumeshukuru sana kwa haya. So kwa hiyo kwa wale watu au ni watu ambao kweli walikuwa hawajaomba, lakini kwa wale watu ambao sasa mpaka hivi hawajaomba pia, kitu gani ambacho kitawasaidia na umuhimu gani waone kwa wao kuomba?
Inategemea na gisi mtu anapenda, si kwamba kila mtu anaweza kuwa raia, lakini mtu akishakuwa raia mtu asiseme amekosea. Inategemea na gisi mtu roho inamtuma. Lakini usije ukakashifu mwenye ametafuta kupata uraia cha kufanya kitu, kwa sababu labda kuna sababu zenye zimetuma umekosa. Itafika kusema kama mwenye alifanya na kupata hajafanya kitu. Hiyo sio kweli.
Basi kwa kumalizia, Mama Eva, labda kuna neno ambayo tutataka kuambia watazamaji wetu ambao watakaotuangalia na wale ambao watakaotusikia.
Watazamaji wafurahi tu na mafanikio yangu, kwa sababu ni ahadi niliahidiwa. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Hata kama nimekawia, lakini mwisho nimepata. Na mwenye angali anavumilia pia naye namwambia ajikaze kabisa, asikate tamaa, atapata kama vile na mimi nimepata.
Asante sana, tumeshukuru sana wapendwa watazamaji. Huyu alikuwa ni Mama Eva kwenye komine hapa ya Dantumadeel, kama sijakosea vizuri bwana. Kwa hiyo tumeshukuru sana. Bado tutazungumza kidogo kwa Malenga naye, ili tusikie naye mawili matatu tu, najua hajakuwa vibaya. Tukia kwamba na yeye ame umuhimu gani uliko ambao unaona wewe kama vile kijana kuomba kuwa na uraia wa Uholanzi?
Umuhimu ambao uliopo ni kwamba unapoomba uraia, unajua haki zinatofautiana. Ukiwa mkimbizi una haki zingine, na ukiwa raia wa nchi una haki tofauti. Nafikiri kwamba kwenye haki unakuwa kama Mholanzi, japokuwa kingozi bado Mwafrika, lakini huwezi kulingana na mimi bado kama mkimbizi.
Ila kuna watu ambao wanasema labda unaweza ukapoteza uhalisia, uweze ukasaidia nchi yako ukipata uraia, sijui hao nao pia utawaambia nini?
Hapana, ni uongo, kwa sababu ukiwa na uraia unaweza ukafanya kazi kama expert kwenye nchi yako. Nafikiri utasaidia watu zaidi, kwa sababu una uwezo wa kutoka na kuingia bila usumbufu. Nafikiri kwa sababu utapeleka maendeleo yaliyopo pa Ulaya kuyapeleka nchini kwako na kuwaonyesha sisi, wewe kama mtu wa Ulaya unaonyesha maendeleo jinsi gani wanaweza kusaidia nchi kuendelea.
Asante sana. Labda kwa kumalizia, najua ni swali ambalo tutauliza yenye haifuatani na haya, ni ushauri kwa vijana ambao najua una experience nyingi kutumika na wakimbizi. Sisi wote tuko wakimbizi sana kama hivyo. Kitu gani, shauri gani ambao unaweza kuwapatia vijana ambao bado wangali wanaingia Uholanzi wakati huu, wapatie mawili matatu ili wafikie malengo?
Nafikiri ushauri ni kwamba unajua tuko katika nchi ya ugeni. Nchi ya ugeni ina magumu mengi, lakini jitihada ambayo inahitajika kufanya ni elimu, sababu ukijielimisha una access nyingi sana, japokuwa watu wanazungumza mambo tofauti kwamba ukisoma hapa hauna bahati, lakini sijawahi kubaliana na neno hilo. Sababu mtu ambaye amesoma ni kama mtu ambaye amejiweka kuwa juu na kuweza kuenda maeneo yote pale na kuweza kuonyesha elimu yake ambayo aweze kuitetea. Na jitahidi kila wakati kuambia vijana, jamani, tusiangalie blockage ambazo zipo kweli. Kusoma hapa sio jambo nyepesi, lakini tujaribu kuangalia kwamba bila diploma hapa Mambo yatakuwa magumu sana, kwa sababu kila kazi unatakiwa kufanya lazima uombewe karatasi. Sasa ukiwa huna karatasi, maisha yatakuwa magumu zaidi, mpaka utashindwa hata kusema kwamba unaweza ukaishi hapa nchi ya Ulaya. Labda tutoe shukrani zetu kwa Radio Umoja kwa jitihada ambao umeonyesha, upendo ambao umeonyesha. Kwa kweli nawapongezeni sana kwa kazi njema, mzidi kuendelea. Unajua sio kazi nyepesi, lakini najua Mungu atawapeni nguvu ya kuweza kuendelea. Asanteni sana, huduma njema.
Nashukuru sana. Kwa hiyo hizo ni shukurani zaidi sana pia, ila kwa wote, kwa wewe unayenitazama popote pale ulipo, haina tatizo, wasiliana UmojaRadio kama na wewe una kitu kama hichi, haina tatizo. Mtu kazaliwa, happy birthday, mambo kama hayo utatualika, tutakuwa hewani kabisa. Ila mambo ya mziki kidunia usitutafute.